Okay, tayari.
Where you going?
Okay, tayari sana.
That's my family.
Okay.
Tuko kwenye red carpet hapa.
Come here. You know,
Okay, hii ni
Tuko na Barnaba,
this is my family.
Simamia TV, tuko kwenye Classic Night ya Barnaba Classic Wasanii ni wengi, tuko na Beka.
Yeah, he is.
Barnaba, mambo vipi?
We are good, we are good kabisa.
Hongera sana, performance yako leo mchana ilikuwa super. How do you feel?
We are really good. Bahati nzuri au mbaya, unaotuona hapa wote Kayumba, Beka, Barnaba. That was beautiful team, wote tulikuwa Taifa. Na we did very well, we are really happy. Tunafurahi kupata nafasi. Of course kama unavyoona hapa tuko kama familia na kuna wengine wanatoka Taifa wanakuja. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, yaliyotokea yametokea.
Okay. Hebu mtanie Mbasha kidogo kwa tukio la leo la mchana.
But we are good. Nimpe hongera kwa sababu mtu yoyote jasiri anayepitia mafanikio lazima akutane na changamoto, lakini sijaelewa what's going on, ilitokea nini mpaka ikawa vile. Najua wote ni binadamu, brothers, siwezi kumtania, siwezi kumtania mbasha yake lakini mimi najua wote brothers, kila mtu ameghafirika, mwingine hakujisikia vizuri, alitembea, sijajua what's going on, lakini nawaombea Mwenyezi Mungu amalize tofauti zao.
Mimi nataka umtanie. Najua mtanie kidogo.
Ugomvi si mzuri, as majanki wote tuko kwenye sekta na tasnia moja, sio vizuri kupata competition kama hizo, sio kitu kizuri. So nawaombea Mwenyezi Mungu waweze kusort vitu vyao kwenye kadamnasi kama vile sio jambo zuri, because I don't know what's going on, sijui ni nini kilipelekea watu wale wawili kupata tofauti, lakini naamini wana akili timamu, brothers, watasort, ni mambo madogo tu.
Okay.
Yeah.
Barnaba, tuambie kidogo kuhusiana na Classic Night.
A Classic Night ni muziki mzuri kama unavyoona, niko na mimi ni nguli wa muziki katika generation yetu muda mrefu, lakini niko na brothers, vijana wenzangu ambao wamepata career soko kwenye miaka hii pia wanafanya vizuri. As you can see, Beka Flavour yuko hapa, gwiji kabisa. Kayumba Sosi mmemficha kakaangu Tunda Man, where you are? Yupo hapa, lakini kuna Linah Sanga, kuna Mimi Mars, kuna Jinako Aslay ameenda kupata msosi kidogo, wengine wako ndani. Hii party ni ya kufana mtu, lakini kama nilivyopata mwaliko na taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Polepole, watu wameruhusiwa kule kutoka kuja huku, kwa hiyo party linaendelea huku. Na hii Classic Night ni concert ya Barnaba ku release title name ya EP yake ambayo itatoka mwezi wa 11, inaitwa Refresh Mind EP, lakini pia ni concert ya Barnaba ambayo itatembea mpaka kwenye kilele cha uzinduzi wa albamu yake mwezi wa 11.
Okay.
Kwa hiyo tuko kwenye kusherehekea. I need to showing them tumetoka, we back to the COVID-19, tumetoka kwenye sekeseke, tumetoka kwenye kuishinda COVID-19 corona, we back to the mood, maisha yamerudi kwenye kawaida yake, tunaendelea kucelebrate muziki mzuri, tunarudi kwenye concert za live as MOPAO, you can see niko na vijana zangu, wadogo zangu, tumerudi kuenjoy beautiful sound, lakini tuko kwenye kilele cha kuzindua safari ya kuelekea uzinduzi wa albamu ya Barnaba Boy Classic mwezi wa 11 mwaka 2020.
Barnaba, hii ni siri, waliopo ndani hawajui. Tuibie siri.
Yes.
Leo surprise kubwa ni nini hasa ndani?
Surprise kubwa ni MOPAO wanasimamia stage mwanzo mpaka mwisho, lakini pia good news kwamba na hati ya kuzawadiwa Mercedes Benz.
Okay.
Baby, where you are? Honey, she's here.
Pete anavishwa leo huyo.
You don't know, anything can happen. Kwa hiyo kuna makashkash, kuna watu wamepanga kunipa ma briefcase ya dola, kuna watu wamepanga kunipa hela, kuna watu wamepanga kunipa zawadi, I don't know.
Ah.
Lakini mimi what I believe, nimekuja kufanya muziki mzuri, nimekuja kuita watu waburudike kwenye concert ya muziki wa live, nimekuja kuwaimbia Watanzania, nimekuja kuenjoy na fans wangu, napenda muziki mzuri, kujumuika na wenzangu, lakini kucelebrate kwenye ushindi wa corona COVID-19, we back to the mood. Game inaendelea, sio kwenye muziki tu, aliye mama ntilie, uliyekuwa una bar, uliyekuwa una restaurant, uliyekuwa una kitchen party, uliyekuwa una shughuli ya harusi, send off, waandishi wa habari, makadamnasi na shughuli zote, we back to the mood. Tumeshinda COVID-19, we back to the good vibe. Yes.
Mageuzi, mapinduzi ni kitu cha kawaida kwenye muziki. Umesema zaidi ya mara moja mzee wangu.
Ndio.
MOPAO MOPAO, tutegemee kwamba ni jina jipya au utabaki na Barnaba Classic?
Unajua maana ya MOPAO?
Nipe hiyo.
Matajiri wa kimya kimya ambao wana hela lakini huwezi kuwajua. Kwenye bajaji wapo, kwenye magari wapo, kwenye baskeli wapo.
Fedha unazo baba.
Wazungu wanasema don't show some people what you got. You can be a leader lakini you don't need to showing them. Kwa hiyo you can be the best lakini hutaki kujisemea you're the best. Wacha mafanikio yaseme you're the best.
Oh.
Na saa zingine ni vizuri ukawa kinara nyuma unachokifanya, wacha watu wakusemee. But MOPAO kwa sababu ya career yangu ya muziki, it's a good music. Barnaba Classic and everything starts to be classic, and that's it. MOPAO. MOPAO ni mtu fulani humble. Ukija kwenye stage utaenjoy muziki mzuri, beautiful sound, sio kuungaunga kama wakulunga wa mateke huko.
Bwana, statement yako Let Us Speak inabeba ujumbe mkubwa sana.
Sure.
Hii ujumbe huu unaotuma kwa wasanii kwa mantiki pekee, kwa maudhui yapi hasa? Yaani kwa nini hiyo?
Kwa nini? Kwa sababu Kwenye game na kwenye industry vijana ndio tumetawala sasa hivi, si ndio? Hata kwenye serikali na uongozi wa sekta mbalimbali tunaona vijana ndio wameweza kumove na kuliongoza taifa. Na wanasema the best thing kwenye maisha ya mwanadamu ni permanent relationship communication. You can be someone, na you can be someone without someone. Kimvuli cha mafanikio ya mtu yako nyuma ya mtu. Kwa saa zingine ni vema ukawa una utajiri wa watu kuliko vitu. Kwa tunasahau sana kutengeneza permanent relationship communication ya watu, interaction ya audience, watu wanaotuzunguka, wadau mbalimbali wenye kuweza kufanikisha ndoto zetu, tukisahau tukiegemea kwenye vitu kuliko utu. Kwa hiyo ningeshauri vijana wenzangu tuendelee kusapotiana, kupendana. We should participate kwenye shughuli mbalimbali, matatizo, misiba, kwa sababu utajiri wa kwanza duniani ni watu, sio vitu. Kwa hiyo ndio maana nimesema tujitahidi sana kwenye permanent relationship communication. Hizi media zote mmekaa mbele hapa sio kwa sababu Barnaba labda amewalipa, hapana, ni kwa sababu mnaamini Barnaba ni mtu ambaye tunaweza tukasapotiana. Mmekuja kumsupport kijana mwenzenu. Sina mamilioni ya kuwalipa, mmeacha kazi zenu, muda wenu, mmetoka taifa, mmekuja huku. And I'm really God thank God for everything. Siwezi kuwashukuru ila Mwenyezi Mungu anajua namna gani naweza kushukuru. So hii inaitwa permanent relationship communication. Watu wanakusupport kwenye jambo lako kwa sababu wewe pia unasupport kwenye mambo yao.
Mavin, suit imewekwa na nani?
Kabuti, Kabuti. Kabuti, designer wangu hapa yupo hapa. Kabuti, mpisheni Kabuti jamani.
Barnaba, una designer?
Na designer, unajua mambo yamebadilika. Ndio tunasema vijana wenye kuweza kusupport. As you can see, kijana mdogo hana ndevu, hajakomaa, hajaoa, lakini ameweza kunishonea suti nzuri. Kabuti, tell them.
Why pink usiku leo Kabuti?
Niliona kutokana na jambo lenyewe lilivyo, nikafikiria kwanza liweje hili jambo katika mavazi. Nilipokaa chini mwenyewe kwa kufikiria.